Kwa kushirikiana na wenzetu wa IFID, Taasisi ya Maendeleo Jumuishi, DFID, Taasisi ya Maendeleo ya Kimataifa ya Uingereza na ubalozi wa Ireland Tanzania, tunatekeleza mpango wa kuboresha mazingira ya wafanyabiashara au wajasiriamali wadogo wadogo kwa halmashauri mbili, kwa manispaa ya Ilemela na kwa jiji la Mwanza. Kwa nini tunatekeleza mpango huu? Baada ya tamko la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu wajasiriamali wadogo wadogo kwamba ni vizuri wakatengewa maeneo na maeneo haya yakaboreshwa. Sisi tulichokifanya cha kwanza tu, kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI tulifanya utafiti kabla ya maboresho hayo ambao uliainisha changamoto kubwa tatu kwamba kwa manispaa ya Ilemela na jiji la Mwanza na nchi nzima kwamba wamachinga katika utafiti ule kuna changamoto kubwa tatu. Changamoto ya kwanza ni miundombinu mibovu, iwe wakati wa mvua, iwe wakati wa jua, ambayo inawapa hasara kubwa sana wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa mfano, ukichukua wajasiriamali wanaofanya biashara ya ndizi katika soko la Mirongo, tulibaini kwa siku wanaweza wakapata hasara kati ya shilingi 100,000 na 210,000 kutokana na ndizi kuharibika pale mvua inaponyesha, wanaingiliwa ugonjwa wa kimeta. Hasara hiyo ina muuzaji anayemuuzia mama, na asilimia kubwa katika wajasiriamali hawa tuliobaini ni wanawake ambao ni kati ya asilimia 70 mpaka 80. Kwa unakuta kwa siku kati ya mikungu 10 anapoteza mikungu minne, na hii hasara hii inamfanya asipige hatua za kujikwamua. Changamoto nyingine tuliyobaini katika utafiti wetu ni kwamba miundombinu mibovu ya vyoo na hasa pia changamoto kwa walemavu na wanawake hasa wanaonyonyesha. Kwa hiyo ikaonekana masoko yote haina miundombinu rafiki inayoangalia akina mama walemavu na walemavu kwa ujumla, kina mama wanaponyonyesha wanapokuwa masokoni. Eneo la tatu ni unyanyasaji wa kijinsia, kwamba masoko mengi yana vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, iwe anakotoa mzigo, iwe anapokuwa sokoni. Lakini kingine ni uendeshaji biashara holela, marketing system katika masoko yetu hazivutii wateja kiasi kwamba hawawezi kujikwamua kipato. Kama kweli tunataka kuelekea katika Tanzania ya viwanda na ya uchumi wa kati, hatuna budi kutekeleza kwa vitendo mfumo wa masoko yaliyoboreshwa yenye miundombinu rafiki ikiwemo vyoo, majengo ya kunyonyeshea, stendi na itakayowapunguzia hasara. Na niombe watu kote nchini, halmashauri zijifunze kutoka Ilemela na jiji. Inawezekana kabisa. Kazi tuliyoifanya kwa milioni 256 tumeboresha vitu vingi sana.
Napenda kutoa shukrani kubwa sana kwa shirika la I4ID na Kivulini kwa kuziunga mkono jitihada za Rais Mheshimiwa wetu John Joseph Pombe Magufuli za kutuboreshea masoko na maeneo ya kufanyia biashara sisi wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa kweli hawa Kivulini na I4ID wameifanya hiyo kazi kwa vitendo kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo binafsi nikiwa kama mwenyekiti, najua serikali inafanya kazi kubwa, ina mikakati mingi. Nchi hii ilikuwa hali ni mbaya, lakini sasa tumeanza kupata huduma bure na pia na usafiri vizuri, miundombinu imekaa sawa, lakini pia wasitusahau na sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, ndo walipa kodi wakubwa, tuko wengi, ni kundi kubwa. Kwa hiyo naomba pamoja na miradi yote ya serikali iliyopo, lakini Mheshimiwa Jafo atukumbuke, ampe nguvu Mheshimiwa mkurugenzi wetu wa manispaa ya Ilemela Mheshimiwa Wanga aweze kupata bajeti walau ya kutoka serikalini, wizarani, ije kumalizia uboreshwaji huu. Kama mlivyoona waandishi wa habari, soko hili ni kubwa sana, lina item nyingi, lingeweza kuwa habu ya Mwanza na ni kiwango sio, haihitaji pesa nyingi sana. Ukienda ukaangalia uboreshwaji wa soko hili, pesa iliyotumika ni kiwango cha chini sana, haizidi shilingi milioni 200, lakini imefanya vitu vikubwa sana.
Kwa hiyo namuomba sana Mheshimiwa Jafo aangalie hili kwa jicho la pili, na Mheshimiwa Rais kama anatusikia, najua ni msikivu, amtume Mheshimiwa Jafo, amuelekeze Mheshimiwa Wanga na uongozi wake kwa ujumla wa wilaya na serikali waboreshe soko la Ilemela. Hakuna soko lingine wilaya Ilemela kubwa kama hili.
Hapo awali kwa kweli tulikuwa tunapata adha kubwa sana ya kibiashara kwa sababu tulikuwa hatupati wateja kwa wingi kwa sababu ya usafiri. Kero kubwa ya soko hili ni usafiri, kwa sababu mfanyabiashara anatumia gharama kubwa sana kuingia hapa sokoni, kwa sababu soko hili lina supply ndizi katika jiji lote la Mwanza. Ndizi za kupika zote zinatua katika soko hili la Kiloleli. Kwa hiyo soko lolote lile liloko Mwanza hili linafuata ndizi hapa. Kwa hiyo kama anatoka Nyashishi atatumia gari mbili mpaka kufika hapa sokoni. Wakati wa kuja, wakati wa kurudi atapakia ndizi zake pia, wakati ile kushusha mpaka afika kwenye Aburu afaulisha kwenye gari lingine, ile ndizi inakuwa inaharibika. Kwa hiyo basi ujio wa stendi hii au uboreshaji wa soko hili pamoja na stendi utamnufaisha sana huyu mfanyabiashara, hususani kama unavyoona sisi wakina mama upande wa biashara zetu, kwanza katika ule ubebaji ni tofauti na upande wa mwanaume, kwa sababu mwanamama atatumia usafiri kwanza, atajibebea mwenyewe, ataweka gharama ya kumweka mtu akumbebea mzigo kumfikishia kwenye gari. Sijui tumeona vizuri mpaka hapo. Kwa sababu gani? Mwanaume mfanyabiashara mwanaume atabeba mwenyewe, atapakia, lakini mwanamke atatumia nauli pia na gharama ya ubebaji. Kwa hiyo mpaka kuja kufika sokoni atakujikuta ametumia gharama kubwa sana. Hata akiuza ile biashara yake ataweza kupata faida kidogo kama ni shilingi 2000, lakini mwanaume anaweza kukuta amepata hata shilingi 6,000 kwenye mkungu mmoja. Kwa hiyo kwa ujio wa stendi hii mwanamke atatumia gari moja au mfanyabiashara yote atatumia gari moja mpaka soko lake analoenda kuuzia. Kwa hiyo ile gharama alikuwa anaipata ya usafiri ataiongeza kwa upande wa faida. Kwa hiyo ujio wa stendi hii itatunufaisha sana wafanyabiashara wote, hususan kama kina mama tutanufaika sana.